Wakongomani tufungule macho. Partout au monde, mkifata maanalyse politique d'ici de là, hatujawahi kuona wala kusikia fasi au inchi yenye un ex-président mwenye aliacha madaraka pacifiquement et d'une manière démocratique anarudia tena kujivenger contre son propre peuple yenye aliwahi kudiriger miaka kadhaa. Mais tunavivre ile scénario mu RDC. Et comme la RDC a toujours été un pays d'exception, binatushangaza. Hii jambo itufungule macho. Hili jambo litufungule macho. Tu comprendre qu'un ba député, ba candidat aux élections présidentielles, députation nationale et provinciale, habakwake bandugu yetu au barafiki yetu, mais kila mtu anaendaka kujitafuta na kutafutia tumbu yake. Imaginez quelqu'un mwenye alikuwa ex-président avec tous les avantages zenye alikuwa nazo, avec tous les primes zenye anapata après présidence yake, avec toute la richesse yenye tunayua leo président Joseph Kabila anaweza kuwa iko nayo d'ici de là, à l'intérieur du pays comme à l'extérieur du pays. Mais leo ionekane kama ni yeye mwenye anasapoti un mouvement de rébellion yenye inatesa wakongomani namna hii. D'une autre manière niseme labda angelikuya muhali ya kuungana pamoja na wakongomani halisi na watuambie kama wanakuja kugomboa nchi, mais iko accompagné avec les Congolais d'origine, wengi tungelimfuata. Lakini pour libérer un pays, anakuya na ba mercenaires étrangers et surtout ba Rwandais benye tunayua historiquement namna wanavyotafuta kugabula hii nchi, namna wanavyotafuta kutugandamiza. Pale kuko giza kubwa, na wakongomani tufungule macho. Wengi wanaweza wazia kama ni libération, mais tukifata aussi histoire ya sous-région, tuangalie Uganda kwenye Mutusi anatawala, namna ingine peuple bantu et autres banaishi ni utumwa na ukoloni. Rwanda kwenye Mutusi anatawala, namna Muhutu na Mutwa wanaishi Rwanda ni utumwa na esclavagisme. Tukiangalia Burundi kwenye Mtusi alikuwa anatawala avant Nkurunziza, namna watu wa Burundi waliishi, cela veut nous montrer que Mtusi tusiwazie kama atatuonea huruma, quel que soit batu fulani biko nasema no, tuishachoka na Tshilombo, tuishachoka na hiki na kile, mais souvent tunaweza wazia kama tunatafuta kupona, kumbe ndio tunaangamia. Bamushi banasemaka eziba famo mpuzoba chiramo. Donc wakati mwingine tunaweza wazia kama zenye tutaokoka amo siku za kuokoka ya Kongo, kumbe ndio siku ya kuangamia ya Kongo. Ba opérateur économique banawazia ke labda utawala ukibasculer de l'autre côté njo batapata amani. Mais shie benye tuko Goma na Bukavu tulishaanza ona kusudi moto ipite, kusudi gari ipite, kusudi mufanye biashara ndogo ndogo wafanye biashara, kusudi mtu apite mulake Kivu kutoka Goma kwenda Bukavu, kutoka Bukavu kwenda Goma, tulishaona.
Na bamingi tunasema eske njo libération hii? Mwenye nakuya libérer anakuyaka pumzisha mwenye iko assujetti, mwenye anafungwa. Mais eske balikia tulibérer wala balikia kukazisha kamba ya utumwa? Basi entre guillemets, kila mkongomani anaweza kujibia ile ulizo, lakini mimi kwa ngambo yangu kama analyste politique sijaona ukombozi hapa. Mubenye biko mu gouvernement Tshilombo saa ito ya dolari ko mu 2850, 2800, 2850. Mais ku libération benye biko mu administration ya libération niseme to yabo saa iko ma 3200 na ingine fasi 3500 francs ku un dollar. Tuko mu libération, hatuko mu libération? Kusudi utoke uzunguluke mu province yako kama vile mkaaji, kutoka nchi ama kutoka kijiji mpaka mjini wala mjini mpaka kijijini, hakuna mwenye iko naenda bila kutozwa ushuru, na ile ushuru haiende moins de 1 dollar à 300 dollars. Kubenye biko kumigulu, kukinga, kumoto, kutaxi, kugari privé, kucamion na kadhalika. Je, tuko libérés au tunaendelea kuingia katika utumwa wa zaidi?